Mimi naamka na napanga mkaa wangu, lakini baada ya hapo naendelea na shughuli zangu za kuzoa uchafu mtaani.
Shida. Hamna shida. Niende tu kwenye point. Mimi nakupenda.
Eh?
Nakupenda. Philip.
Madam. Samahani nahisi kama nimekuwa mzito kwenye moyo wangu, nahisi kama nipo kwenye njoo. Samahani, nakuomba niache niendelee na shughuli zangu za kila siku. Yaani hapo sijakuelewa unanipenda vipi?
Philipo, mimi na watoto wao wawili, lakini sijaolewa. Nataka wewe uwe baba wa watoto wangu. Nataka uwe kila kitu kwangu, Philipo. Nataka uwe wa maisha yangu.
Samahani madam, kwanza unaitwa nani jina lako?
Utalijua tu. Mimi naitwa Mariam. Kwani kuna nilichosema kibaya? Au kwa sababu yule mwanamke anakupenda wewe? Hisia hazichagui, Philipo.
Samahani madam. Unajua mimi nimepitia changamoto nyingi sana za maisha.
Nitazibeba zote, Philipo.
Na hii sasa tunapoipata furaha nahisi kama ni mtego tu kwangu.
Ni moja tu unachotakiwa kufanya ni kunikubali mimi. Kila kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Kila kitu kitabadilika, Philipo.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Maisha yangu yaliharibiwa na changamoto za mwanamke kama wewe. Kwa hiyo tokea usiku sikuwa na amani kabisa na wanawake tena. Niliamua kuishi maisha yangu mtaani kwa sababu ya changamoto kama hizi za wanawake.
Ninaomba nirudishe furaha yako. Nachoomba ni kurudisha furaha yako, Philipo. Philipo, nakupenda. Nakupenda, Philipo.
Mariam,
Philipo.
una haki ya kufanya unavyotaka kufanya.
Sifanyi haya yote kwa sababu ya pesa. Nafanya ni kwa sababu nakupenda, Philipo. Philipo, I love you. I love you.
Una imani ya upendo kwenye moyo wako kama jinsi unavyofikiria.
Ni kweli nakupenda. Na nitafanya kila kitu kwa ajili yako, Philipo. Moja tu ni wewe kuwa na mimi, tafadhali. Philipo.
Mariam, nahisi kitu ambacho nakizungumza unaweza kuwa kama naongea uongo, lakini ndo hali halisi ya maisha yangu.
Haijalishi, nitabeba kila kitu chako, kila kinachokuhusu wewe nitabeba.
Kwa sasa mazingira yameruhusu kwa sababu uko kazini wewe.
Haijalishi, mimi ndio bosi, hakuna any kuwa na amani kabisa. Maana nimemtoa yule kijana hapa, tusijali. Sawa, kuwa na amani. Nitakubeba, Philipo. Ni ombi moja tu, ni wewe kukubali kuwa na mimi. Nakuomba.
Naomba nirejeshe furaha yako. Mariam, niko tayari kuwa na wewe kama unataka.
Kabisa. Umekubali kuwa wako.
Yes.
Basi, nipo tayari kwenda kwenu na nipo tayari kupeleka kwetu. Nataka tuwe wa halali. Sawa baba. I love you. Hug me. Nikumbatie. Relax. Kuanzia leo utabadilika. Sasa hivi wewe ni Philipo wa Mariam. Sawa. Be happy. Mbona unaonekana hauna furaha? Kiss me.
Niko okay.
Ni you. Asante. Sasa naomba jioni kama inawezekana. Tuende tu kwa wazazi. Mimi sitaki kuchelewa, najua chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Sawa. Sawa. Twende kwa wazazi wako.
Basi
Mbona kama umebadilika? Kwani
niko tayari, nitakupeleka kwa mjomba wangu. Kuna mjomba wangu anaitwa mjomba Shidanda.
mbona jina nyie ni Wasukuma?
Yeah.
Kwani unipeleka kwa mjomba? Kwani una baba una mama?
Ni historia ndefu Mariam, kwa hiyo naomba niache tu hayo nisije nikarudisha hisia zangu za uchungu nyuma.
Ni yatima.
Yeah.
Usijali. Sawa. Tutaenda kwa mjomba, tutaenda kwa mjomba. Sawa. Tutaenda kwa mjomba leo jioni, sawa.
Sawa.
Namalizia malizia mambo kidogo tu hapa ofisi. Naomba ukajiweke fresh leo tunafanyaje? Tunaenda. I love you.
Asante.
Na mzula au niachie au uache hapa niwe nakukumbukia bwana. Hebu nenda. Nenda hivyo hivyo.
Unajua nini kaka? Mwanangu, jana nilipata bonge la bahati ujue.
Ehe.
Yaani jana muda ule natoka Mwanza.
Mm.
Nimetoka hivi kwenye feri.
Mm.
Si nikakutana na konda, sijui alikuwa yuko Wenge.
Bebe.
Alikuwa sijui alikuwa amepiga bangi.
Ehe.
Sijui wale wewe taki.
Eh.
Mwatia tiketi mwanangu.
Ah, anko. Habari mjomba.
Salama anko, shikamoo.
Chamashiko.
Chokasoka.
Eh, mlempola sana.
Hey, mola sana.
Karibu tulio.
Asante sana mjomba.
Nalebona watwene na Mwinga.
Eh.
Ako.
Mwinga karibu.
Anko.
Niambie mjomba.
Vipi mjomba?
Bebe.
Fresh mwanangu.
Eti.
Baba mjomba.
Sana tu hapo.
Bebe mobalangane Kisukuma.
Karibu sana.
Mjomba lini tena huyu?
Wapi?
Hii amekuja juzi.
Eh. Ah.
Nimefika juzi mjomba.
Eh, tuko naye hapa.
Karibu sana anko.
Huyu ndio nikukaribishe.
Ah.
Alafu hajambo kabisa mjomba.
Mwinga.
Sisi tuko vizuri.
Aise.
Mwinga karibu.
Nimefurahi sana kukuona. Hapo.
Kwema.
Mjomba.
Umanile Kisukuma.
Mjomba hawa kidogo si unajua watu wa mjini.
Ah, ba mjini.
Yaani haelewi tunachokizungumza.
Ah, mjomba. Karibu tupo. Eh, ah, leo hapa ni kaka Mwinga kawiza.
Mjomba, karibu sana. Japokuwa
Anko, kasoga.
Ah, anko wana mazoea yangu wewe.
Kasoga anko.
nilifikiri kwamba labda unajua Kisukuma kwamba tusalimiane Kisukuma, lakini haina shida. Karibu sana mjomba.
Karibu sana mama, usiwaze kabisa, karibu nyumbani.
Asante.
Jisikie burudani tu, hata Kiswahili tunajua. Mjomba kine habari chako enoko jawiza, lakini hangone noko nekere isumbe Mwinga ali chago wene ko kasumbe nuru unekere wewe beigashe.
Ndio shida Sogashi. Taratibu.
Kwa bahati mbaya kabisa
Alafu ukigasha na benga ruru nao nebe
Eh,
viti vyetu
negere
karibu mama, usije kuketi.
ni ndani, maana kama unavyojua mjomba kwamba vitu vichache tunakosa ndani.
Anko naye ni bahili sana huyu anko. Nishakamwambia nunua viti, wageni ni wengi.
Bebe Mashaka jago kene shitenge shao giki.
Hamna.
Mimi mjomba naona mbona nichukua hata dumu basi nikalia anko. Mjomba, mjomba, mjomba.
Ah, anko.
Mjomba shiki.
Nipo mjomba.
Eti.
Mambo vipi? Naona umeniletea Mwinga.
Nashukuru Mungu. Bwana.
Ehe. Ulipatia wapi huyu mtoto mzuri huyu?
Unajua mjomba?
Eh?
Huyu ni wa huyu, sio mwenyeji wa humu lakini sema ndo tumepatiana humu. Pata maelekezo.
Kuna mtu anakuhitaji huko.
Ehe, niambie.
Safi mjomba. Vipi zako?
Aisee, hapa ni nzuri sana.
Eti.
Mambo mengine vipi?
Tunashukuru Mungu.
Mlikotoka huko?
Tulikotoka ni kwema kabisa.
Karibu sana mjomba.
Asante sana anko.
Sawa sawa.
Mjomba, samahani tumekuja ghafla ghafla bila taarifa.
Sawa.
Si unajua
Mama, jisikie huko nyumbani.
Asante.
katika shughuli zetu za maisha hizi tunazozifanya kila siku, pamoja na kwamba kuna muda nilibaki mpweke kwa sababu ya kuondokewa na wazazi kama ilivyokuwaga.
Ndio. Sawa. Ah, usiwaze mjomba. Mimi si nipo. Mimi mjomba wako nipo.
Kweli.
Wala usiwaze kabisa.
Kweli kabisa.
Uwe na amani tu siku zote tunaishi hapa maisha mazuri.
Kweli kabisa.
Kwani tatizo ni nini? Kuna nini ulichokosa?
Hamna nilichokosa anko.
Upendo upo, amani ipo.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo jisikie tu yani burudani uko na anko wako.
Sawa kabisa mjomba.
Anko nani?
Anko Shidanda.
Shidanda. Umeshamwambia Mwinga kwamba mjomba wako anaitwa nani?
Na nilimwambia anaitwa Anko Shidanda.
AKA mjomba Jembe ni Jembe.
Au sio?
Jembe ni jembe.
Ehe, niambie anko.
Mjomba na mtundu.
Niambie, nipe story, nipe story. Huyo ni noma, si unamjua? Nipe story mjomba.
I see, safi anko. Sasa mi anko nimekaa kwenye maisha ya kuhangaika muda wote mtaani, lakini sasa nimeona nisingeweza kukaa mpweke muda wote.
Ndio.
Lakini sasa nimeona na kulingana na umri wangu kwa sasa,
Sawa sawa.
nimeona ningekuwa mwanaume mjinga na mpumbavu kukaa bila mke.
Ndio. Sawa sawa.
Ukiangalia kuna vijana wadogo wadogo wameoa na mimi nimewatangulia kuiona dunia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mjomba, sasa kiufupi tu Huyu ndo mke wangu anaitwa Mariam.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Karibu sana mama.
Sawa.
Aisee, umefanya jambo jema sana. Yaani umefanya jambo yani jema sana yani katika vijana wa leo. Wengi wao yani wanapenda tu ile yani mara fulani yes nini yani ile si unajua tena mambo ya mjini mjini. Lakini kwa kweli mimi kwa hilo nipende kukushukuru na pia nikupe pongezi yangu. Kwa kweli ni jambo jema.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mama, karibu sana nyumbani.
Asante.
Jisikie amani kabisa.
Ndio. Mama yuko wapi?
Lolote litakalokuwa linatokea unakuja tu hapa nyumbani.
Sawa, mama yuko wapi? Maana nitakuwa nakuja hapa alafu nakutana na nyie tu wa kiume.
Mama yupo lakini katoka tu kidogo.
Ah.
Kama bado tutaendelea kuwepo nafikiri atakukuta tu.
Sawa.
Mariam, huyu ni mjomba wangu anaitwa mjomba Shidanda.
Be.
Shidanda.
Shidanda.
Yaani huyu sasa tumbo moja kabisa na marehemu mama yangu.
Ah.
Na huyu ni ndo mdogo, yani huyu ndo wa mwisho kuzaliwa kwenye upande wa tumbo la baba.
Alafu huyu hapo ni mdogo wangu.
Ah.
Anko, hawa wako wapi? Kila siku napokuja siwakuti.
Akina Robin na Loren wako shuleni, si unajua kuja huku mpaka likizo. Wapo shule.
Kumbe uliamua kuwaweka hostel hapa.
Niliwaweka huko.
Umefanya jambo la busara mjomba.
Wako Mseveni.
Unapambana.
Nimepambana kwa kweli.
Eti.
Nashukuru sana.
Karibu sana mama.
Mimi naitwa Mariam Faustini, nimetokea Bukoba.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kwenye ndizi.
Ninafanya kazi kwenye kampuni ya LC. Ndio.
Bebe kashina kangabe akutuma makamilemo.
Anko bana.
Njomba mami.
Kashida kama mami zile sema.
Kashina mami. Sawa mama.
Anko bana.
Ujio wangu hapa basi huenda ni Mwenyezi Mungu ndo alinifanya nifike hapa ili taarifa hizi zinikute hapa hapa.
Kweli mjomba.
Nimekupa hongera kwa sababu mjomba, kule vijana wengi ninaona wanapata changamoto. Sasa hivi malazi ni mengi yanko.
Kweli.
Alafu changamoto nyingine kama unavyojua haya maisha ni ya kubebana mnapokuwa wawili kwenye familia, ndipo akili inapanuka, akili ya utafutaji na akili ya kujibalance maisha ya leo na ya kesho.
Kweli. Kweli mjomba.
Alafu kitu kingine nikupe hongera nyingine bana. Umepata mwanamke ambaye anaelekezi, ana uhakika angalau kwa mwezi unachochanga mnachanga changa anacholeta yeye na wewe unakileta. Basi ndipo mnatengeneza maisha yanaendelea.
Karibu sana mama.
Asante, naomba muitikie kwenye familia yangu.
Basi nashukuru mi nimeshakupokea tayari.
Asante.
Amekuleta anko wangu huyu. Tunaheshimana sana, naelewana sana na mjomba wangu. Kwa hiyo mama, yani uwe na amani, jisikie burudani tu hapa ndo nyumbani. Ndio, lakini kuna tulipata matatizo kidogo, nafikiri kaisha kusimulia.
Ndio,
Kwa hiyo ilibidi nimchukue mjomba wangu nianze kuishi naye tu hapa nyumbani. Lakini ni kijana ambaye ni mwema sana.
sawa. Ameshanielezea sana.
Sawa sawa. Basi karibu sana mama yangu.
Sawa mjomba.
Pia naye ni mcha Mungu.
Ndio.
Sawa sawa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini na wewe mjomba, takiwa aache yale mambo yetu mjomba.
Na mjomba.
Sasa hivi umeshakuwa aleta na mimi mjomba sasa hivi.
Mambo gani tena mjomba?
Si unajua mambo ya ujana mwanangu ni mengi.
Mjomba mtundu mtundu mjomba wewe.
Anako.
Anko vipi?
Sio hivyo, ila samahani kama nitakuwa nimemaanisha
Kwani samahani mjomba, kwani ana mambo gani?
Hapana. Hawa si walikuwa bado vijana. Unaona? Kwa hiyo hapa yani tuko tunamjenga, tunamsii. Si unajua mambo ya ujana, aache ujana sasa hivi kaisha kuwa, unaona?
Sawa. Ndio.
Ukishafikia hatua ya kupata mke, si amekuleta kuja kukutambulisha kwenye familia hii. Kwa hiyo ukishafikia hatua ya kupata mke anko, yani tayari wewe unakuwa umekuwa mtu mzima.
Ndio. Sawa, lakini pia niongezee hapo kitu anko. Nataka tu nikwambie kwamba sisi tayari maandalizi ya ndoa yameshafanyika, tutaenda kufanyia kijijini.
Hilo halina shida.
Sawa.
Hilo halina shida anko.
Yeah.
Yaani tena nitawasapoti tena kwa hatua kubwa kabisa.
Sawa.
Anko tena nampenda sana mjomba wangu mimi.
Sawa.
Anko, umefanya jambo jema mjomba.
Mjomba. Asante sana anko.
Ila nakushukuru sana kuleta mwinga kwenye familia.
Asante anko.
Maana wengi wao huwa wanakurupishana tu huko huko, twende huko huko.
Mpira.
Naiangalia timu yetu ya taifa bana.
Niambie.
Sasa hivi tuko vizuri sana, unaona jinsi wanavyocheza kama Ulaya vile.
Kunywa maji kidogo, umekaa muda mrefu bana bila hata kunywa maji. Hivyo tu.
Unajua, yani zinashindwa nianzie wapi. Hakuna siku ambayo nina furaha kama siku ya leo.
Mimi nimeanza kufurahi hata sijajua jambo lenyewe, ila najua kwamba furaha yako ni furaha yangu pia.
Wacha we. Kwanza timu yetu imeshinda, lakini pia nina furaha nikwambie mke wangu.
Nasikiliza, yani hapo natamani nijue hiyo furaha inahusu nini. Maana najua furaha yako ni furaha yangu. Aha.
Unajua mke wangu Mariam, kwenye maisha yangu siku zote nasema sijawahi kupata mwanamke mwenye nyota nzuri kama wewe.
Bwana, vipi na wewe?
Yeah.
Kaa. Sawa.
Wanasema mwenye chake mpe bwana.
Asante. Kunywa tena maji.
Na siku ya leo sasa niende kwenye main point.
Bwana, hebu niambie, unanichelewesha.
Niku surprise.
Unanichelewesha bana, niambie. Sasa unafurahi kipi?
Okay, nakwambia.
Niambie bana. Aha. Ah, eh.
Kiukweli mke wangu, katika pitapita zangu mtaani leo nikakutana na bango la matangazo. Hiyo kampuni wanatafuta wafanyakazi. Kwa nikawa nimechukua zile namba nikawasiliana nao, wakanielekeza hadi kampuni sehemu ilipo. Nikaenda kuzungumza nao, ila wakadai kwamba watahitaji vyeti vyangu. Kwa hiyo kwa makubaliano yetu ni kwamba kesho asubuhi nipeleke vyeti, wakakague vyeti. Then baada ya hapo watatupa majibu.
Sasa kuhusu swala la vyeti, ila usijali, nitashughulikia. Usijali kabisa.
Wacha.
Sijawahi kushindwa na wala sitakuja kushindwa.
Tundu wewe.
Nitashughulikia kila kitu bana.
Ndio maana nakupenda.
Ndio, alafu mimi nimeshakuamini. Ehe, kwa hiyo bado unaangalia mpira, ila umekaribia kuisha lakini.
Ya, wamekaribia kumaliza. Odi. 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 Asante. Mzee, shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Salama mzee.
Karibu.
Asante. Pole na majukumu.
Safi, namshukuru Mungu. Ndio, karibu sana.
Asante mzee.
Ndio, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maige Philipo.
Naitwa Philipo. Unaishi wapi?
Naishi Msilale.
Aha, karibu.
Asante sana.
Ndio, tusaidie nini?
Hapa mzee, nilishawahi kufika kipindi cha nyuma, ila sidhani kama unaweza ukawa na kumbukumbu na mimi.
Ndio.
Na nilishawahi kuja hapa nahitaji kazi. Lakini mkadai nilete vielelezo vyangu kwa maana kwamba vyeti vyangu.
Sawa.
Sasa kwa leo nimevileta mahala hapa.
Ah, uliwahi kuleta application? Wewe ni miongoni mwa wale sita waombaji walioomba kazi ya ufundi.
Ya.
Aha, umesema unaitwa nani?
Naitwa Maige Philipo.
Aha, Mega Philipo, sawa, tumeiona. Aha. Ah, sawa, waombaji walikuwa ni kama sita. Tumepitia nani barua zenu za maombi. Sawa, tumekwisha fanya selection. Kwa hiyo naweza nikaviona.
Sawa.
Kwanza nikupe hongera.
Sawa sawa.
Hongera sana. Hongera sana Bwana Philipo.
Nashukuru sana mzee.
Maombi yako yamepitiwa na wajumbe. Jina lako limechaguliwa kuwa mtumishi wa
Mheshimiwa.